Tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, Mungu ambaye amesema katika kitabu chake kitukufu kwa kuwasifu waja wake kwenye sifa iliyokuwa nzuri kabisa, akisema ni wale ambao pindi wanapotoa hawafanyi uharibifu wala hawaziwii, lakini jambo lao liko kati kwa kati. Allah subhanahu wa ta'ala ambaye tunayemsifu anatufahamisha kuhusu jambo la mali, akitufahamisha ya kwamba pindi ikiwa mkononi mwako ukitaka kuwa mja wa Allah mwema, yule ambaye anasifika kwa sifa zilizokuwa nzuri ni yule ambaye anajua thamani ya pesa iko mkononi mwake, thamani ya mali yake, thamani ya hiki ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amempa aweze kukichunga. Anatoa na haziwii, na akitoa haharibu, akitumia anatumia kadiri ya kiwango ambacho kinachohitajika. Tunamhimidi Allah na kumuomba msaada, tukimuomba msamaha kwa yale yote ambayo tunayomkosea kwa kusudi na bila kusudi, tukimuomba atupe uongofu, na tunajikinga kwake na shari ya nafsi zetu na matendo yetu mabaya. Allah subhanahu wa ta'ala, tunamuomba uongofu katika kuzichunga mali zetu, tunamuomba uongofu katika kuziweka sehemu ambapo inahitajika, na pale ambapo tunapomkosea kwa kuzitumia mali zetu, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe. Tunamsalia mtume wake, mtume ambaye katika tabia yake alikuwa na jambo ambalo alikuwa akilifanya asubuhi kama vile jioni, ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa adhkari mahsuswa. Na sisi waumini tunafanya adhkari hizo kwa kuweza kumuiga mtume wetu Muhammadi, sala na salamu ziwe juu yake. Alikuwa akijikinga kwa Allah asipewi elimu isokuwa na manufaa wala amali isiyoweza kukubalika. Alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala amlinde kuwa na uvivu. Uvivu si sifa ya Muislamu. Kisha akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amlinde na ufakiri. Alikusanya hili jambo la ufakiri pamoja na ukafiri na adhabu ya kifo katika dua akisema, wa a'udhu bika minal kufri wal faqri wa min adhabil qabri. Ya Rabbi, nilinde na ukafiri, unilinde na ufakiri na unilinde na adhabu ya kaburi. Kama ishara ya kuonesha ya kwamba jambo la mali ni jambo ambalo lililokuwa muhimu. Mtume huyo hakuishia hapo, bali akatuita sisi Waislamu tuweze kufanya kazi kwa bidii na kujitahidi katika mambo yetu ambayo tunayoyafanya kila siku. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala anapenda mmoja wenu pindi anapofanya jambo aweze kulifanya katika njia iliyokuwa maridadi. Inna Allaha yuhibbu ahadukum idha amila amalan an yutqinahu. Mungu anapenda mmoja wenu akifanya jambo alifanye kiukamilifu, kazi yake aifanye kama jinsi inavyohitajika. Hakuishia hapo Mtume sallallahu alayhi wasallama akatukataza kupoteza mali zetu, kuzitumia katika upuuzi. Wakariha lakum thalatha qila waqala wa idha'atu almali wa kathratu suali. Mungu anachukia mambo matatu kwenu: kukaa katika vikao huku mnafanya ubishi, zogo isokuwa na faida, na kuweza kupoteza mali zenu katika njia ya upuuzi. Sala na salamu zimwendee mtume huyo, pia ziwaendee ali zake, ziwaendee masahaba wake na wote ambao watakaomfuata mtume huyo kwa wema hadi pale ambapo kitakaposimama kiyama. Tukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala Atuweke miongoni mwa hao ambao watakaomfuata mtume hadi pumzi yetu ya mwisho. Atufufue pamoja na mtume wetu Muhammadi, sala na salamu ziweze kuwa juu ya mtume huyo. Ndugu muumini, siku ya leo tunazungumzia jambo lililokuwa muhimu katika maisha yetu, nalo ni jambo la mali. Maisha kama maisha yamejengeka kwenye mzunguko wa mali. Ukitaka kuoa unatoa mahari. Ukitaka kuoa unaijenga nyumba. Ukitaka kuoa unajiandaa. Vyote hivyo vinahitaji mali. Kwa ajili hiyo, yule ambaye asiyekuwa na mali anajua umuhimu wa kuwa na mali, kwa sababu udhalili ambao unaomkuta katika jamii anajua uchungu wake. Aliyekuwa na deni ameshindwa kulipa, anafichama fichama, hataki aonekane, anajua umuhimu wa kuwa na pesa. Kwa nini? Kwa sababu angekuwa na pesa asingekuwa mwenye kufichama fichama, ameshindwa kulipa. Mpangaji ambaye ameshindwa kulipa nyumba miezi miwili hadi mitatu, sasa anataka kufukuzwa katika nyumba ambayo anayoheshimu, anajua umuhimu wa kuwa na mali, kwa sababu udhalili wa kutupwa nje ya nyumba usingeliweza kumfika lau kama kwamba angekuwa anamiliki mali. Angekuwa na nyumba ambayo anaimiliki mwenyewe, amekaa ametulia yeye na mke wake na watoto. Kwa hiyo huyu mpangaji ambaye amekosa pesa ya kulipa anajua umuhimu wa kuwa na mali. Kijana ambaye anayetaka kuoa amekosa mahari ya kuweza kuchumbia, anajua umuhimu wa mali, kwa sababu kile ambacho kinachomziwia kupiga hodi na kuomba mwanamke ambaye roho yake inatamani kuweza kujenga maisha pamoja naye ni ukosefu wa pesa. Kwa hiyo mali ni jambo lilokuwa muhimu. Msafiri ambaye ameharibikiwa na safari hajui atarudi nyumbani vipi, kwa sababu tiketi ya kumfikisha nyumbani hana, anajua umuhimu wa kuwa na mali. Mwanafunzi ambaye anayetaka kuelekea shuleni ameshindwa kupata tiketi ya ndege ya kumpeleka anakotaka, anajua umuhimu wa kuweza kuwa na mali. Kwa nini? Angekuwa na mali angesafiri na mambo yake akawa mepesi bila kusumbuka. Kwa hiyo hili jambo si jambo lepesi, bali ni jambo la muhimu. Mgonjwa ambaye daktari amemfahamisha inabidi upasuliwe, inabidi ulazwe hapa, ufanyiwe hiki na hiki, vipimo vitakugharimu kadhaa, lakini hana hata kicheli, anajua nini maana ya kuwa na mali. Angekuwa na pesa asingekuwa ni mwenye kuombaomba, asingekuwa ni mwenye kuvutahika, asingekuwa ni mwenye kusema nitatibiwa vipi. Yule ambaye aliyekuwa na wakwake akafariki, hana uwezo wa kununua sanda, gari ya kumpeleka maiti au sehemu ya kuzika, kwa sababu viwanja vinauzika kwa bei iliyokuwa kubwa, anajua thamani ya kuwa na pesa. Usumbufu huu usingeliweza kumkuta. Mwenye watoto hajui atawalisha nini, anasumbuka, akimtizama mtoto analia, akimtizama mke hana chochote, anasumbuka, hajui atafanya nini. Anajua umuhimu wa kuwa na mali, kwa sababu akiwa na mali, furaha na bashasha katika nyuso za watoto wake zitakuwa ni zenye kung'aa. Bila shaka au kwenda mbali, yule ambaye anayetufata kupitia mtandao wa YouTube, Zoom, anajua umuhimu wa kuwa na pesa. Kwa nini? Anatumia MB. Hawezi akaitumia simu yake ya kifahari bila kuwa na pesa za kuweza kuinunua na kuweka MB. Internet hawezi akaitumia kama hana uwezo wa kuweza kulipa kwenye kiwanda ambacho kinachompatia hii connection. Kwa hiyo mali ni jambo ambalo linahitajika ili mambo yetu ya kila siku yaweze kuwa imara. Kwa ajili hiyo, baada ya kuonesha umuhimu, Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao amechukua mali akaziweka mikononi mwao, Amewapa sharti za kuweza kuichunga hii mali na kuacha kufanya uharibifu sehemu nyingi ndani ya Qur'ani. Katika Suratu Nisai kuanzia aya ya 5 mpaka aya ya 13, Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia jambo linaloambatana na mali, umuhimu wa kuichunga na kutokufanya uharibifu, namna ya kuweza kuigawa na wale ambao mnaoshirikiana katika jambo la urithi, nani apewe fungo lipi, nani asipewi, nani ambaye akihudhuria anaweza akapewa chochote na nani ambaye hawezi kupewa. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesherehesha kwa uwazi kabisa ili kutuonesha ya kwamba hili jambo la mali ni jambo ambalo inabidi kuweza kuliheshimu na kulifanyia kazi. Anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wala tu'tu sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama warzuquhum fiha waksuhum waqulu lahum qawlan ma'rufa. Allah Subhanahu wa Ta'ala analitoa katazo, anatufahamisha tahadharini na kuzichukua mali zenu ambazo nimeweka mikononi mwenu mkawapa wajinga wakaziharibu. Wala tu'tu sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama, msichukui pesa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka katika mikono yenu ili kuweza kuzitumia katika njia zilizokuwa sahihi, mkawapa wajinga ambao hawajui kuweza kuzihifadhi pesa hizo. Lakini hao wajinga akatufahamisha, warzuquhum, walisheni, warzuquhum fiha waksuhum, na mwanunulie mavazi, waqulu lahum qawlan ma'rufa, na semeni kuambia maneno yaliokuwa mazuri pindi mnapozungumza nao. Lakini kuchukua kuwapa pesa waharibu, hawajui namna ya kuzitumia, msifanye jambo hilo, kwa sababu mali ni amana mkononi mwenu. Akasema Imamu Ibn Kathiri rahimahullah katika kusherehesha kipengele hiki akisema, yanha subhanahu wa ta'ala anitamkini sufahai min at-tasarruf fil amwali allati ja'alaha Allahu linnasi qiyama. Allah subhanahu wa ta'ala anatukataza kuweka pesa zetu katika tasarufu ya wale ambao ni wajinga wasiojua namna ya kutumia pesa. Ai taqumu biha maishuhum min at-tijarati wa ghairuha. Hizi pesa ni jambo ambalo linatumiwa katika kufanya biashara, ni jambo ambalo linatumiwa katika jambo la kimaisha, kununua na kuuza, kulipa nyumba na mengineyo. Kisha akasema Imam, wa min hahuna yu'khadhu alhajru ala sufahai wa hum aqsamu. Kutokana na hii aya ndipo ulamaa wakaichukua sheria kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na wakaiweka katika matendo ya kuwaziwia baadhi ya watu kutoitumia mali, na hawa watu wanaziwiliwa kwa viziwizi tofauti. Fataratan yakunu alhajru lisaghiri fa inna as-saghira maslubu al-ibara, wa taratan yakunu alhajru liljunun, wa taratan lisu'i at-tasarruf linaqsi al-aqli. Hili jambo la kumziwia mtu asiitumii mali, japokuwa inaweza kuwa ni ya kwake, lina sababu zake. Huenda akawa ni mtoto ambaye hajafikia umri wa kubaligh, umri wa kutambua kizuri au kibaya, akaziwiliwa pesa yake asiwezi kuitumia ili asije akaiharibu mpaka pale ambapo atakapofikia umri wa kumruhusu kuweza kujua kizuri na kibaya, kipi ambacho kina thamani na kisichokuwa thamani, ili aweze kutumia pesa katika mahali pake. Akipewa mtoto mdogo Pesa nyingi, anaweza akaenda kununua kitu ambacho kisichokuwa na faida kwake, wala katika faida katika jamii, wala faida katika familia, akawa ameharibu urithi wote ambao aliwachiwa na baba yake. Kwa ajili hiyo watoto wadogo wameziwiliwa wasiwezi kutumia pesa zao mpaka pale ambapo watakapofikia umri ambao ni wa kutambua kizuri na kibaya, ndipo waweze kupewa pesa zao. Pia vile vile unaweza ukamwacha mtu akawa ni mwenda wazimu, lakini akarithi kitita ambacho kilichokuwa kikubwa kwako. Anaziwiliwa kuweza kutumia pesa zake kwa sababu ni mwehu, asije akaziharibu. Wakati mwingine mtu yuko na madeni, anaweza akaziwiliwa kutumia pesa zake kwa sababu sheria inamwamuru aweze kulipa madeni ambayo aliyokuwa nayo. Nyumba yake, duka lake vinaweza vikauzishwa ili wale ambao wanaomdai waweze kupewa cha kwao. Kwa ajili hiyo hukumu ya hajri katika Uislamu ikaja kupitia hii aya. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anatufahamisha hili jambo la kutokuwapa mali wajinga na kuiweka mikononi mwao ili wasije wakaiharibu, akatufahamisha ikiwa kuna mayatima waliokuwa wadogo tufanye nini? Akasema katika maneno yake, wabtalu liyatama hatta idha balaghu nikaha, wajaribuni mayatima ambao mnaowalea mpaka pale ambapo watakapofikia umri wa kuoa, umri ambao mtu amekuwa mtu mzima, amekuwa ni mwenye kutambua kilichokuwa kizuri na kilichokuwa kibaya, akajua maisha yanakwenda vipi. Anasema Allah, fa in anastum minhum rushda fadfa'u ilaihim amwalahum, ikiwa mtaona ya kwamba watu hao wamekwisha kufikia kutambua kizuri na kibaya, sasa wamefikia umri wa kuchukua ile mali ambayo wameachiwa na wazazi wao, mjiweke mikononi mwao. Wala taakuluha israfan wa bidaran an yakbaru, msichukui pesa ambayo ni ya mayatima mkaila kwa uharibifu. Wewe unawalea watoto wa mayatima, wameachiwa pesa na wazazi wao, hawajajua namna ya kuzitumia. Sasa wewe ukazitumia katika mambo yako, kwa sababu una hofu wakiwa wakubwa wakajua, wakawa na umri wa kutambua, sasa wataanza kukudai pesa zao na watazitumia katika mambo yao, na wewe hautopata chochote. Kwa hiyo unazitumia wangalika wadogo kwa israfu na kuharibu, ili watakapokuwa wasikuulizi chochote au wasipati chochote. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukataza tabia hii. Lakini vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua ya kwamba kati yetu tunaweza kuwa tunamiliki au tunachukua masuhulia ya kulea mayatima ambao wameachwa na wazazi matajiri, lakini sisi tukawa ni mafakiri. Sasa ya Rabbi, tufanye nini? Tusigusiemo, tusifanye chochote. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupa mwelekezo akisema, waman kana ghaniyan falyastafif, yule ambaye anayewalea hawa mayatima ambao wanamiliki pesa, yeye akawa ni tajiri na kujitosheleza, anaweza akala akalipa nyumba na kila kitu, asigusi katika pesa ya hawa mayatima, falyastafif, ajilinde. Waman kana faqiran, lakini yule ambaye analea mayatima, mayatima wakawa wanamiliki pesa, yeye akawa ni fakiri, falyaakul bil ma'rufi, achukue kidogo ambacho kinachoweza kukidhi haja kwa wema. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwalea mayatima akatufahamisha, fa idha dafa'tum ilaihim amwalahum, pindi watakapofikia sasa ule umri ambao nimeutaja kwamba ni umri wa kuwapa pesa zao, akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa ashhidu alaihim wa kafa billahi hasiba, leteni mashahidi Washuhudie ya kwamba amana imefika kwa wahusika, isiwi kimya kimya, ili baadaye msije mkadaiana. Kwa hiyo hii ikawa ni amri al-irshadi ya kutuonesha ya kwamba hili jambo la pesa baadaye naweza likaleta mgogoro katika familia. Fulani alikula pesa za mayatima au fulani hakula, fulani alifanya kaza wa kaza. Kwa hiyo pindi watakapopewa pesa zao, leteni mashahidi wa kushuhudia jambo hili, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuhisabu nani ambaye aliyekula na nani ambaye hakula, nani ambaye ametunza vizuri na nani ambaye hakutunza vizuri. Kwa hiyo hili jambo la mali ni jambo Allah subhanahu wa ta'ala amelizungumzia kwa sababu ni jambo iliyokuwa muhimu, akalitolea amri al-irshadi ya kutuonesha namna cha kuweza kufanya ili kuepuka matatizo katika jamii zetu. Baada ya kwamba ametukataza tusiziharibu wala kuziweka katika mikono ya wale ambao wasiojua namna ya kuweza kuzitumia. Zaidi ya hapo, Allah subhanahu wa ta'ala, wale waliopewa neema ya pesa, waliopewa neema ya kumiliki mali, amewapa amri katika suratu Al-Isra'i aya yake 26 hadi 27, akasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina wabna sabil wala tubadhir tabdhira innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu lirabbihi kafura. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wapeni wale ambao waliokuwa karibu yenu katika familia, wapeni haki zao, na maskini vile vile wapeni chochote, na wale ambao ni wapita njia wameharibikiwa na safari, wapeni katika mali zenu, ili mambo yao yaweze kutengemaa. Usiwi tajiri na shangazi yako ni maskini, dada yako hajui atakula nini, mjomba wako hajui atafanya nini, baba yako mdogo hajui watoto atawapeleka shuleni vipi, wewe tu umetosheka na mali zako. Hapana, wapeni wale ambao walokuwa karibu yenu katika familia. Usiwi tajiri kisha ndugu zako wale ambao mnaochangia damu, wale ambao mnasilati rahimi, wakawa hawajui watakula nini, watakunywa nini, maisha hawajui yanakwenda wapi, yanatoka wapi, kwa sababu ya ufakiri, na huku wewe umeneemeka. Hapana, Allah subhanahu wa ta'ala anasema mali ambayo nimeweka mkononi mwako itumie, na uwape vile vile ndugu zako, na uwape vile vile maskini wenye kuharibikiwa na safari, vile vile wasaidie. Kisha akasema wala tubadhir tabdhira, usifanye uharibifu, usifanye uharibifu katika mali ambayo nimeweka mkononi mwako. Innal mubadhirina kanu ikhwana shayatini, kwa sababu wenye kuharibu wale ambao wanaotumia mali vibaya ni ndugu wa mashaitani, ni kama mashaitani. Wakana shaitanu lirabbihi kafura. Kisha akatukumbusha, kumbukeni ya kwamba shaitani ni nani? Alimkufuru Mola wake. Kwa hiyo mwenye kuharibu mali ambayo aliyopewa na Allah, huyu amewekwa katika kundi limoja na shaitani ambaye aliyeweza kumkufuru Mola wake. Allah subhanahu wa ta'ala amekupa mali uitumie katika njia zilizokuwa sahihi, akakupa katazo usiharibu mali hiyo, wape ndugu zako, fanya mambo yako, lakini ala ala usiharibu. Sasa huu uharibifu ni upi? Imamu Ibn Kathiri ametufahamisha jambo ambalo linaloambatana na uharibifu. Imamu Ibn Kathiri alipokuwa anatufahamisha jambo ambalo linaloambatana na uharibifu, alitufahamisha ya kwamba yule ambaye atakayetoa katika pesa yake kilichokuwa kizuri, japokuwa kitita kingi, maadamu anatumia katika halali, huyo hajaharibu. Lakini yule ambaye anayetumia kitu kidogo katika mali yake katika njia iliyokuwa ya haramu, huyu anaingia katika wenye kuharibu.
Akasema innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin ay ashbahuhum fi dhalika. Qala Ibn Mas'udi wa Ibn Abbasi, akatufahamisha Imamu Ibn Kathiri kwamba Ibn Mas'udi na Ibn Abbasi wamezungumza haya yafuatayo: at-tabdhiru al-infaqu fi ghairi haqqin, tabdhiri, uharibifu katika mali yetu ni kuweza kuitumia katika njia ambayo isiyokuwa ya haki. Huu ndio uharibifu. Waqala Mujahidu, na Mujahidi naye akasema lau anfaqa insanu malahu kullahu fil haqqi lam yakun mubadhiran, yule ambaye atakayetumia mali yake yote katika jambo la haki, huyu si katika wenye kufanya uharibifu. Walau anfaqa muddan fi ghairi haqqin kana mubadhiran, lakini huyu huyu mwanadamu akitumia mali yake katika njia ya batili, japokuwa ni kidogo ambacho alichoweza kutumia, huyu anaingia katika uharibifu. Tiketi za kwenda kwenye miziki, tiketi za kwenda sehemu za haramu na vinginevyo, ukanunua moja kwa moja, wewe unaingia katika watu ambao Mwenyezi Mungu amezungumza kwamba ni ndugu zake na shaitani. Kwa nini? Kwa sababu umetumia mali aliyoweka Allah katika mikono yako katika kununua kitu ambacho kinachomchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqala Katada, akasema Katada, at-tabdhiru an-nafaqatu fi ma'siyati Allahi wa fi ghairi al-haqqi wal fasad. Uharibifu ni kuweza kuitumia pesa, ni kuweza kuitumia mali katika kitu ambacho kilichokuwa cha batili, kitu cha maasi au kitu ambacho ndani yake kuna ufisadi. Kisha akasema Imamu Ahmad, hadathana Hashim ibn al-Qasim hadathana al-Layth an Khalid ibn Yazid an Sa'id ibn Abi Hilali an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu annahu qala. Anatufahamisha Ahmad katika hadithi ambayo aliyoweza kupokea Anas ibn Maliki. Anatufahamisha Anas ibn Maliki kwamba ata rajulun min bani Tamimin ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqal, alikuja mtu kutoka katika Bani Tamimi akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na akasema, ya Rasulullah, inni dhu malin kathirin wa dhu ahlin wa waladin hadira fa akhbirni kaifa anfiqu wa kaifa asna. Huyu bwana alikuja akamwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, ya Rasulullah, mimi ninamiliki mali nyingi. Inni dhu malin kathir, mimi namiliki mali nyingi, wa dhu ahlin wa waladin, na vile vile nina mke na watoto. Fa akhbirni kaifa unfiqu wa kaifa asna, nifahamishe nifanye nini, nitumie mali yangu nyingi katika nini, wake wangu, kwa mke wangu nifanye nini, kwa watoto nifanye nini, na Uislamu unanilazimisha niweze kufanya nini katika mali yangu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Allah akampa irshadi akamwambia, tukhrij zakata malik fa innaha tuhrata tutahhiruka wa tasilu aqribaika wa ta'rifu haqqa as-sa'ila wal jari wal miskin. Katika mali yako kuna zaka ambayo inabidi uweze kutoa. Hii zaka ni takaso la mali yako. Hii zaka ni fungo maalumu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekulazimisha uweze kuitoa katika mali yako ili iweze kukutakasa na kuitakasa mali yako. Na hii mali ni jambo ambalo litakalofanya uweze kuwa karibu na ndugu zako, litafanya udugu uweze kuwa na baraka na mapenzi ndani yake, kwa sababu utaitumia mali yako kwa kukidhi haja za ndugu zako, wale waliokuwa karibu na wewe kidamu wasaidie, sio uwe tajiri kisha unatumia mwenyewe huku ndugu zako wakiwa katika matatizo. Hapana, mali yako itumie katika kuwasaidia ndugu zako.
Katika mali hiyo itowe haki ya wale ambao wanaoomba. Kuna wale ambao ni maskini, wasokuwa na chochote, wenye kuwa na maradhi, hawajui nani atawalipia ordonas. Wale ambao wamefiriwa hawajui watanunua sanda vipi. Wa majirani ambao mnaoishi nao hawana chakula, wasaidie katika mali hiyo. Hili ndilo ambalo inabidi uweze kufanya. Faqala, yule bwana baada ya kuambiwa kutoa zaka, kusaidia ndugu zake na kuweza kusaidia maskini, kuwasaidia majirani ambao wanaweza kuwa wanamhitajia, alisema ya Rasulullah, uqallil li, je, na mimi nina haki katika hilo? Nikishafanya haya yote nitakuwa nimenusurika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuadhibiwa au kuulizwa namna nilivyoweza kuitumia mali yangu? Qala faati dhal qurba haqqahu wal miskina wabna sabili wala tubadhir tabdhira. Utakapotoa hakikisha ya kwamba umewapa ndugu zako, umewapa maskini, umempatia yule ambaye safari yake imeweza kuharibika, lakini usiwezi kuwa ni mwenye kufanya uharibifu katika kutoa. Faqala hasbi ya Rasulullah, akasema ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, idha addaitu zakata ila rasulika faqad bari'tu minha ila Allahi wa ila rasulihi, ikiwa mjumbe ambaye ametoka kwako yuko anakusanya zaka, nikachukua hii mali ambayo nimelazimishwa na Mungu nikaiweka mikononi mwake, je, mimi sintoulizwa kitu chochote? Kama hakuitumia hii mali katika sehemu ambapo kunapohitajika, mimi nitaulizwa, mbona ulitoa zaka ukampatia mtu akaipeleka katika njia ya batili? Nitaulizwa ya Rasulullah. Mtume wa Mwenyezi Mungu akamwambia, naam, idha addaitaha ila rasuli faqad bari'ta minha walaka ajruha wa ithmuha ala man baddalaha, ikiwa utatoa zaka ya mali yako ukawapa wale ni wasimamizi wa kukusanya zaka wakaiharibu, wewe Mungu hatokuuliza kwa nini haukutoa zaka. Watakaoulizwa ni hao ambao waliokwenda kuharibu mali hiyo, waliitumia sehemu ambayo inastahiki au isiyostahiki. Kuna wale ambao wanaozikusanya zaka za watu wanateremsha tumboni, wanajipa haki ambayo sio kuwa ya kwao. Wanakusanya zaka za watu wanazipeleka sehemu ambapo haistahiki. Hao wataulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa nini walifanya hivyo. Yule ambaye aliyetoa na kuiweka sehemu yake, bila shaka huyo hataulizwa chochote kwa nini amekuwa bari. Kwa hiyo ndugu muumini, mali kama mali, mali ni jambo ambalo umepewa irshadi ya kuweza kuitumia. Ni jambo ambalo umeambiwa ndugu zako uweze kuchangia nao. Lakini vile vile Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anatuzungumzia jambo la mali hakuishia hapo katika mafundisho yake. Katika hadithi ambayo amepokea Imamu Tirmidhi, Mtume wa Mwenyezi Mungu amezungumzia mambo manne na hakuna la tano baada ya hapo. Kwa hiyo utakapoisikia hadithi hii, jitafute katika makundi manne, wewe uko wapi? Mimi niko wapi? Kwa sababu wale wanaokuzunguka katika jamii wote wanaingia katika ya makundi manne, wala hakuna kundi la tano. Anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, sala na salamu ziwe juu yake, innama dunia li arba'ati nafar, dunia, maisha ya dunia ambayo tunayoishi ni maisha ambayo yamekusanya makundi manne, hakuna kundi la tano. Kwa nini? Kwa sababu Mtume alipozungumza maneno haya ametumia neno innama, na hili neno innama katika lugha ya Kiarabu ni neno ambalo linafanya hasrun, kwa maana ya kwamba kile ambacho kinachotajwa baada yake Ndicho ambacho kimekusudiwa. Kile ambacho hakikutajwa hakiingii katika jambo hili, kama jinsi Allah Subhanahu wa Ta'ala alipozungumza ya kwamba mali ya zaka inawekwa katika makundi manane kwa kutumia innama sadaqatu, akaendelea akataja haya makundi na akamalizia hapo. Kwa hiyo hii mali ya zaka haipelekwi sehemu nyingine. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama alipozungumza kuhusu dunia na wale wanaopatikana katika dunia, akasema wako katika makundi manne, inamaanisha hakuna kundi la tano. Ni wewe kujitizama, je, katika makundi haya mimi niko wapi? Akasema innama dunya li arba'ati nafar, dunia ni ya watu wa aina nne, ni ya makundi aina nne. Abdun razaqahu Allahu malan wa ilman fahuwa yattaqi fihi rabbahu wa yasilu fihi rahimahu wa ya'lamu lillahi fihi haqqan fahadha biafdalil manazili. Kundi la kwanza ni mja ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemruzuku mali, akamruzuku na elimu. Huyu mtu akaitumia elimu yake na mali yake kuweza kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii elimu ikamfundisha afanye nini katika mali yake. Huyu mtu akafanya nini katika mali yake? Akatoa ile haki ambayo Mungu anamdai na akawafanyia wema ndugu zake katika familia, akajua kile ambacho anachodaiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mtume akasema fahadha biafdalil manazili, hii ndiyo sehemu iliyokuwa bora katika haya makundi manne. Yule ambaye aliyepewa mali na akapewa elimu, elimu hii ikamjulisha afanye nini katika mali yake, zaka inatoka lini na kwa kiwango kipi, sadaka apewe nani na wakati upi, kwa kiwango kipi, nani ambaye anastahiki na nani ambaye asiyestahiki. Akajua ya kwamba ndugu zake wanafungwa katika mali yake, akawapa. Akajua ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anamdai haki katika mali hii, akaitoa. Elimu hii ikamsaidia kuweza kujua ni kipi cha kufanya na kipi cha kujiepusha, ni kipi cha kuweza kuhakikisha mali hii inatoka katika halali na haiendi katika haramu. Akatekeleza kama jinsi Uislamu unamfundisha. Huyu Mtume anazungumza fahadha biafdalil manazili, ndilo kundi iliyokuwa bora katika haya makundi manne. Lakini vile vile tunapolizungumzia hili jambo la kuwasaidia ndugu zetu, kuna watu ambao wanaharibu pesa wakifikiri kwamba wanawasaidia ndugu, na kuna wale ambao wanaharibu pesa za ndugu zao wakifikiri kwamba wanapewa kilichokuwa kizuri. Kwa nini? Unapowatumia watu 20 5,000 5,000, kesho asubuhi tena watakuwa na njaa, watahitaji uweze kuwapatia zingine. Lakini ukimsaidia mtu akawa na mradi kimaisha, akainuka, kesho hatakuomba tena, na kesho hautosumbuka kuweza kumsaidia, bali kesho utamfikiria mwingine. Kwa hiyo tunapowasaidia ndugu zetu, tuwape miradi ya kuweza kufanya. Fungua duka aweze kufanya ndugu yako. Fungua kiwanda aweze kufanya kazi kwenye kiwanda hicho. Huku ndiko kumsaidia kuzuri, sio kumsaidia unamtumia nguo ya laidi, unamtumia kichinjo cha kuchinja siku ya laidi, kisha baadaye anabaki na njaa, anasubiri tena umtumie. Na mwingine anatumiwa pesa kulikoni kuzifanyisha miradi. Yeye ananunua kanzu, anakwenda kusali mara tano, alhamdulillah, kisha anakwenda kwenye mgahawa anakaa, anatizama mechi, ikimalizika anakwenda kulala. Asubuhi yake anapiga tena simu, kaka nitumie pesa, dada nitumie pesa. Huu vile vile ni uharibifu. Inabidi unapozipata pesa uzifanyishe mradi.
Kesho kesho kutwa ujitegemee, usisubiri fulani akutumie pesa. Fulani akikosekana utabaki katika umaskini. Lakini ukizitumia hizi pesa katika njia iliyokuwa maridadi, bila shaka utaanza kujitegemea. Na kaka yako kama atakufanyia mradi, kama anakupenda akakufanyia mradi ambao utakufanya ujitegemee, kesho na wewe utamuinua mwenzako. Kwa hiyo pindi tunapowasaidia ndugu zetu, tuwasaidie katika miradi, tusiwasaidie kula na kunywa, kutibishwa peke yake, bali tujifunze namna ya kuwasaidia kujitegemea, namna ya kuwasaidia, namna ya kuweza kuzalisha pesa ili baadaye jamii iweze kuwa katika maisha yaliyokuwa mazuri. Na haya ndiyo hata makusudio katika kuitoa zaka. Pindi unapoitoa zaka, inabidi umtajirishe mtu, sio unawakusanya maskini 30, mafakiri 30, unawapatia kila mtu 10,000 10,000, kisha kesho wanarudi tena katika umaskini kuombaomba. Bali mtafute fakiri, muinue kimaisha, ili na yeye kesho amuinue mwingine kimaisha, ili na mwingine kesho amuinue kimaisha, aweze kuwa katika wenye kutoa zaka mwaka ujao. Kwa nini? Kwa sababu sasa na yeye anamiliki. Lakini tunawakusanya watu, tunawapatia ndogo ndogo, kisha wanabaki katika umaskini na sisi tunabaki ni matajiri. Huku sio kutoa ambako kunakokusudiwa kisheria. Kwa hiyo Mtume wa Mwenyezi Mungu, sala na salamu ziwe juu yake, ametufahamisha ya kwamba kundi namba moja na iliyokuwa bora katika makundi hayo ni lile kundi la yule ambaye alipewa mali na akapewa elimu, akajua namna ya kuweza kuitumia mali hii, akajua haki anayodaiwa na Mola wake, akajua haki za ndugu zake, na kila kitu kikawekwa sehemu yake. Kundi namba mbili, akatwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa abdun razaqahu Allahu ilman wa lam yarzuquhu malan fahuwa sadiqun niyya yaqulu law anna li malan la amiltu bi'amali fulani fahuwa biniyatihi fa ajruhuma sawa'u. Kundi namba mbili ni mtu ambaye ni mja wa Allah, amepewa ujuzi lakini hakupewa mali, lakini ana nia iliyokuwa safi. Nia yake inasema, lau kama kwamba ningekuwa na mali kama bwana fulani, mali yangu ningeitumia katika jambo kaza, ningefanya mashuruu iliyokuwa nzuri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ningejenga misikiti, ningejenga masomo, ningefanya kadha wa kadha, ningewasaidia ndugu zangu. Yeye ana nia ya kufanya kilichokuwa kizuri kutokana na elimu aliyokuwa nayo, lakini hana pesa za kuweza kufanya hivyo. Mtume akazungumza, kwa kuwa ana nia nzuri, huyu ana ujira sawasawa na yule ambaye aliyepewa mali na elimu, kwa sababu wote wawili Mungu atawalipa, yule kwa vitendo vyake na huyu kwa nia yake. Kundi namba tatu, akatufahamisha Mtume wa Mwenyezi Mungu, wa abdun razaqahu Allahu malan wa lam yarzuquhu ilman, mja ambaye amepewa kitita cha pesa, mali nyingi, lakini hana elimu. Fahuwa yakhbitu fi malihi bighairi ilmin, huyu anaitumia mali yake kiujinga ujinga. La yattaqi fihi rabbahu, hamtendei haki Mola wake, wala yasilu fihi rahimahu, wala hawasaidii ndugu zake. Yeye na mapesa yake, ndugu analala njaa, ndugu anaugua, hawajui atatibiwa na nini, yeye tu amekusanya, yeye na familia yake, hajali haki ya Mola wake wala haki ya ndugu yake. Wala ya'lamu lillahi fihi haqqa, mtu huyu hajui kwamba Mungu anamdai haki katika mali hii na haitekelezi haki hii. Fahadha bi akhbathil manazili, huyu ni mwenye kuangamia kabisa, yuko katika kundi libovu kabisa. Lakini yuko vile vile mtu mwingine wanne, abdun lam yarzuquhu Allahu malan wala ilman, mtu ambaye hakupewa pesa wala elimu. Fahuwa yaqulu, huyu ambaye asokuwa na pesa wala elimu Anasema lau anna li malan, lau kama kwamba ningekuwa na mapesa, la amiltu fihi biamali fulani, ningefanya kama anavyofanya fulani. Na hawa wako wengi katika jamii zetu. Unamuona mtu ambaye alipewa pesa anafanya mabaya mengi, ana mabaa, anamharibu vya watu, anahonga wanawake huku na kule. Wewe ambaye haukupewa pesa unazungumza, lau kama kwamba ningekuwa na pesa na mimi ningefanya kama anavyofanya fulani, ningemtongoza fulani, ningefanya hivi, ningekwenda baa leo, au ningekwenda sehemu fulani leo. Kwa hiyo wewe na yule ambaye aliyepewa pesa, Mtume anazungumza, nyinyi wote mko sawa sawa. Wewe ni mjinga na hauna pesa, lakini utaadhibiwa kama jinsi anavyoadhibiwa yule mwenye kuwa na pesa. Kwa nini? Kwa sababu nia yako ni mbaya kama jinsi yule anavyofanya mabaya. Fahuwa biniyatihi fi wizrihuma sawa'u, huyu ambaye asokuwa na ujuzi lakini nia yake ikawa ni kufanya mabaya, lau kama kwamba angepewa pesa, na yeye anapata madhambi ya yule ambaye aliyekuwa na pesa anamwasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya nia yake. Na hapa tunasoma ya kwamba nia ikiwa nzuri, Allah subhanahu wa ta'ala anakulipa wema, na nia ikiwa mbaya, Allah subhanahu wa ta'ala anakulipa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anajua alitupa nini na ni kipi ambacho kinachopatikana katika nyoyo zetu. Inabidi tumuokope Allah subhanahu wa ta'ala katika winje wetu na undani wetu, kwa sababu anajua kilichokuwa cha siri na kile ambacho kilichofichikamana. Mali, ndugu zanguni, mali ni jambo ambalo lilokuwa muhimu katika jamii. Mali ni jambo ambalo inabidi kuweza kujitunza, lakini mali ni amana ambayo tumepewa na Allah subhanahu wa ta'ala ili tuitumie kama jinsi Allah subhanahu wa ta'ala anataka. Tukilizungumzia jambo la mali, tunayaona matatizo ambayo yanayopatikana katika jamii zetu kuhusu hii sehemu ambayo tunayoizungumzia ya mali. Kuna tatizo mara nyingi linatufikia sisi katika jamii zetu kwa sababu hatujui kufanya mbinu za kuzalisha mali, bali kila tunapolifanya jambo tunategemea mfadhili fulani, na hili neno mfadhili fulani limezoeleka katika ulimi wetu kama kwamba ndiyo asili ya mambo. Ukitaka kujenga msikiti, mtafute mfadhili fulani. Ukitaka kujenga masomo, mtafute mfadhili fulani. Ukitaka kulea mayatima, mtafute mfadhili fulani. Sasa wewe utafanya miradi ya kuweza kuzalisha pesa lini? Pindi unapoisoma Qur'ani hausikii Mungu anazungumzia kuhusu vyuma. Pindi unapoisoma Qur'ani hausikii Mungu anazungumzia kuhusu wanyama. Pindi unapoisoma Qur'ani hausikii Mungu anazungumzia kuhusu ukulima na namna mbegu zinavyotoka ardhini, namna mimea inaoteshwa na vinginevyo. Je, haya Mungu anazungumza ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu tufanye miradi ya kuleta pesa na maisha yaweze kuwa mazuri. Sio kila siku tunategemea wafadhili. Shamba za kulima ziko nyingi, lakini njaa imezagaa katika miji yetu kwa sababu watu hawataki kulima. Sehemu zingine kuna mawaridi za kuweza kutumia, lakini kwa kuwa kila watu wameishia kwenye kukaa kwenye vikao vya makahawa, kucheza zuna, karata na visoro, kulikoni kuwa na miradi ya kuweza kuzalisha pesa, tunakuwa kila siku tunaombaomba. Hili jambo la kuombaomba ni jambo lilokuwa libaya. Mtume sallallahu alayhi wasallama alipojiwa na mtu kumuomba alimpa. Baadaye alipojiwa na huyu mtu kuweza kumuomba akampa kamba na shoka, akamwambia nenda jangwani ukakate miti uuzishe ili uweze kupata pesa.
Ukiitumia pesa iliyotoka katika jasho yako ni bora kulikoni kukaa unainua mkono na kuwaomba watu. Anazungumza bwana huyu, tokea wakati huo sikuongeza kumuomba mtu yoyote kitu. Matatizo katika familia zetu, watu tunamtegemea bwana fulani katika familia kwa sababu ni tajiri. Tunamtegemea huyu bwana katika familia kiasi ambacho hata akisema utumbo tunaona ya kwamba amesema kilichokuwa sahihi. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye anayetumiliki. Hatuwezi kujimiliki kwa sababu hatuna hata neno katika familia, kwa sababu yeye ndiye mwenye neno. Na huenda akawa ni mdogo wetu, lakini tunamheshimu sisi wote kwa sababu ya pesa zake. Kwa nini tusifanye miradi ya kuweza kupata pesa kama alivyoweza kupata na yeye, tukiwa na kikao cha familia kila mtu akawa na neno lenye kuweza kusikilizika? Tatizo la mali katika jamii zetu limesababisha watu wana asosiasio nyingi za kitapeli. Mtu anaunda asosiasio na kuzitafuta picha ambazo ni za uongo ili kuweza kuomba pesa warabuni. Hili jambo ni jambo lilokuwa libaya. Tunaomba pesa kwa nia ya kwamba tutawasaidia watu kisha tunazitumia sisi. Hili ni tatizo la kutokubuni miradi ya kuweza kutuendeleza, bali tunataka pesa ambazo zinatukuta sehemu ambapo tumekaa. Katika tatizo ambayo inalopatikana katika jamii kuhusu upande wa mali ni kwamba mtu baada ya kusoma akawa shekhe, mwalimu na kinginecho, yeye anataka tu kuwa imamu msikitini, hataki kufanya kazi. Hatimaye watu tunapigania pesa ya sanduku msikitini. Mwalimu au shekhe inaonekana ya kwamba hafai kwa sababu ya sanduku la msikitini. Na haya vile vile ni matatizo ambayo yanapatikana katika jamii yetu, inabidi tuweze kuyatibu. Kwa kuwa umekwenda kusoma haijamaanisha ya kwamba hauwezi ukafanya kazi. Umekwenda kusoma, fanya kazi yako ya uimamu, lakini kuwa mekanisie. Umekwenda kusoma, fanya kazi ya umenuizie, lakini nenda ukawe imamu. Kwa hiyo kuwa imamu halikuziwii kuweza kuzifanya kazi zako zingine za kimaisha, kuwa mkulima na mengineyo. Unaweza ukafanya kazi zako za kimaisha na ukafanya kazi ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akakulipa kwa kuweza kuitumikia jasho yako na kuipata riziki yako katika jasho yako na kuweza kuzungumza msikitini maneno yenye kusikilizika. Ukiwa imamu mwenye kujimiliki, ukizungumza utasikilizwa. Lakini ukiwa ni imamu mwenye kumilikiwa na maamuma, bila shaka ukizungumza maamuma hawakusikii. Na wakati mwingine unaweza kuokopa kuzungumza mambo kadhaa ili bwana fulani asije kuziwia pato ambalo huwa anakupa. Kwa hiyo kuwa imamu na uweze kuwa na kazi ambayo inayokusaidia katika maisha yako, hili ni jambo iliyokuwa bora. Mtume wa Mwenyezi Mungu, sala na salamu ziwe juu yake, alipokuwa anatupigia mfano wa kula kupitia jasho yetu, alitwambia inna nabiya Allahi Dauda kana yaakulu min amali yadihi, hakika nabii wa Mungu Daudi alikuwa anakula katika jasho yake. Daudi ni mtume wa Mungu, Daudi ni mfalme, lakini pamoja na hivyo anafanya kazi ili ale kupitia jasho yake. Huyu mfalme alikuwa na uwezo wa kuambia watu kila siku, leteni pesa zenu kwangu, mimi siwezi kutumika. Yeye ni nabii wa Mungu, akiwaambia leteni sadaka zenu kwangu, bila shaka sisi wote tutapeleka. Lakini mtume akatuonesha licha ya kwamba ni mfalme, licha ya kwamba ni nabii wa Mungu, yeye alikuwa anakula katika jasho yake. Sasa wewe utakuwa mwalimu, utakuwa imamu, kisha usifanye kazi kwa sababu we ni imamu tu, unategemea sanduku la msikitini? Hapana, jambo hili tuweze kuliacha. Uchumi unaharibika katika jamii zetu. Watu wakitaka kununua sukari wanakaa kwenye mstari, wakitaka kununua mkaa kuna mstari wa mkaa, wakitaka kununua petroli kuna mstari wa petroli, esanse hakuna.
Yote haya hatufikiri sisi Waislamu. Kwa nini hatufanyi vitega uchumi ambavyo vitakavyoondoa udhalili huu katika jamii zetu? Kujenga nyumba ni jambo lizuri, lakini kuboresha maisha ya binadamu wenzetu ambao wanaoishi katika jamii kwa kuunda miradi ambayo itakayosaidia ni jambo lilokuwa afdhali. Fungua kiwanda cha kutengeneza sukari, fungua miradi ya kutengeneza mkaa, hii zogo itoke katika jamii zetu. Fungua sehemu za kuweza kuzalisha pesa ili watu waweze kufanya kazi. Wape watu kazi, usiwape watu rasio. Kwa sababu ukiwapa watu kazi watajitegemea, watahisi kwamba wanaheshima katika jamii zao. Hili jambo la pesa ni jambo ambalo inabidi kuweza kulifikiri kwa kina, kwa sababu Qur'ani pindi ikizungumzia vitu inabidi tuweze kuvifikiria. Mungu hakuzungumza ya kwamba ameteremsha chuma ndani yake kuna baasi na manafi ulinasi, kisha sisi tukae bila kujua haya manafi ambayo Mungu anakusudia ni yapi. Mungu anataka uweze kuwa na kiwanda cha kuweza kutengeneza misumari. Mungu anataka uweze kuwa na kiwanda cha kutengeneza mambo kadhaa wa kadha kinachotoka katika vyuma. Mungu anataka uweze kutumia hili jambo. Fikiria kama Muislamu ambaye amepewa kitabu cha kumuongoza katika maisha ya dunia, uweze kujua namna ya kutengeneza dunia yako na akhera yako. Ndugu muumini, hili jambo la mali ni jambo muhimu kiasi ambacho tunakutana ya kwamba hakuna nchi iliyokuwa ya kimaendeleo isokuwa na wizara ya mambo ya uchumi. Hakuna nchi ya kimaendeleo ambayo inapiga hatua bila wizara ya mambo ya uchumi. Na hii wizara inashughulika na kujua kipi kinachoingia na kipi ambacho kinachotumiwa. Na ndiye maana tukiisoma Qur'ani tunakutana Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha mmoja katika mitume wake ambaye ni Yusufu alayhi salatu wassalamu. Alipokuwa katika mji wa Misri alizungumza kumwambia mfalme wa Misri, nifanye kuwa waziri wa mambo ya uchumi kwa sababu mimi nina uwezo wa kuweza kudirije mali ambayo inayopatikana katika dola yako na kuweza kuziwia haya mambo ya dhiki. Surati Yusufu imetupigia mfano mzuri namna ambavyo Uislamu unatufundisha kuweza kujeree mali na kuweza kuitumia panapostahiki, kuweza kupambana na nyakati za njaa na kuweza kushughulikia jambo la uchumi. Kwa hiyo tushughulikie uchumi wetu ni katika dini yetu. Hakuna kundi la kimaendeleo linakosa sanduku ambayo inayoendeleza kundi hilo wala kuwa na mweka hazina katika kamati tendaji. Kila kundi ambalo ni la kimaendeleo linakuwa na mweka hazina katika kamati tendaji. Kwa nini? Kwa sababu jambo la uchumi ni jambo ambalo linalofanya kundi liweze kuendelea, kama jinsi ni jambo ambalo linafanya nchi iweze kupiga hatua. Nyumba ambayo unayoishiemo baba, mama na watoto haiwezi kawa madhubuti isipokuwa apatikane mtafutaji wa riziki. Kwa nini? Kwa sababu jambo la uchumi katika nyumba yako ni jambo ambalo maisha yako yamejengekea iko. Pindi tunaposoma tarikhu al-khulafai tunakutana ya kwamba Umaru ibn Abdul Azizi alikuwa ni khalifa muadilifu, na uadilifu wake ulipelekea mpaka ambapo zama za utawala wake miaka 2 na miezi 6 hakuna fakiri katika dola ambayo anayotawala yeye kama khalifa. Tunaposoma tarikhi mara nyingi huwa tunazungumzia uadilifu wake ndio ambao umesababisha mafakiri wanakosekana na maskini wanafutika kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ya uadilifu wake. Lakini lipo jambo lingine, ni kwa sababu kila mtu katika dola yake aliweza kufanya kile ambacho Allah ameweza kumwamsha kuweza kufanya. Mkulima akafanya kazi yake ya ukulima ili kuzalisha mambo ambayo yatakayofanya zaka ya ukulima iweze kutolewa.
Mwenye kufuga minyama akafuga minyama yake vizuri ili na yeye aweze kutoa zaka ya minyama yake. Yule anayefanya biashara amefanya biashara katika njia zilizokuwa maridadi, akatoa zaka ambayo inayoambatana na kile ambacho Mwenyezi Mungu anahitaji. Kwa hiyo hawa watu katika dola hii waliweza kuchunga mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakatumikisha kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amewafunulia kuweza kutumikisha, na dola ikawa sehemu ambayo iliyokuwa salimu. Hakuna maskini aliyekuwa naomba zama za utawala wake, wala fakiri mwenye kuhitajia, kwa sababu kila mtu anajitosheleza. Na sisi Waislamu inabidi kuweza kuwa na miradi ambayo itakayotufanya tuweze kuondoka katika jambo hili la udhalili. Ndugu muumini, almalu huwa ma lahu qima. Tunapozungumzia neno mali, inabidi kujua ya kwamba ni jambo ambalo lililokuwa na kima, au ma yumlaku min jamil ashyai, au ni kitu ambacho kinachomilikiwa katika vitu ambavyo tulivyokuwa navyo. Qala Ibnu Athiri, anasema Ibnu al-Athiri, almalu fil asli ma yumlaku min aldhahabi walfidda thumma utliqa ala kulli ma yuqtana wa yumlaku min al-a'yani. Ibnu Athiri anazungumza pindi mali inapozungumzwa, kinachokusudiwa ni dhahabu na fedha. Hii ndiyo asili ya mali inapozungumzwa, lakini vyote ambavyo mtu anaweza akamiliki katika vile ambavyo vinavyopatikana, nyumba, gari na vinginevyo, vyote hivyo vinaingia katika neno mali. Na kwa ajili hiyo ndiye maana tunakutana katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza idhaatil mali, kuweza kupoteza mali au kuitumia mali katika sehemu ambayo isiyostahiki.
Non, non, je dis pas ça. Non, s'il te plaît. Je ne peux pas faire ça, maman. Ok?
Mali kama mali
Ok?
ni kitu ambacho kilichokuwa na thamani, ni kitu ambacho kinachotumiwa katika njia ambazo zilizokuwa sahihi na tumekatazwa kuweza kuziharibu. Kisha akasema katika maneno yake, arada bihi alhayawana ay yuhsanu ilayhi wala yuhmal. Kilichokusudiwa vile vile ni wanyama ambao tunawafuga tuweze kuwatendea wema na tusiwezi kuwapuuzia. Waqila idaatuhu infaquhu fil harami wal maasi. Kisha tukaambiwa ya kwamba kupoteza mali ambako Mtume alikotukataza ni kuzitumia katika haramu au katika maasi. Wama la yuhibbuhu Allahu wa in kana fi halali mubah, au chochote kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala hakipendi japokuwa kinaweza kuwa katika mubah. Waqila arada bihi al-israfa wat-tabdhir, na vile vile katazo hili linaambatana na kuweza kuharibu na kuzitumia kwa ubadhirifu. Walmalu, na hili jambo la mali, fil urfi, katika lugha ambayo inayoeleweka, yutlaqu ala naqdi wal urud, linaambatana na pesa ambayo inayotumika au vile ambavyo vinavyotumika katika kuuza na kununua. Wa malu zaka bil maana shar'i ay alladhi tajibu fihi zaka, au mali kisheria inayoambatana na zaka ni ile mali ambayo inabidi ndani yake iweze kutolewa zaka, ambayo imefikisha kiwango maalumu kwa wakati maalumu na inabidi kuweza kutoka ndani yake kiwango maalumu. Wa huwa alladhi yumlaku min al-amwali allati haddadaha shar'u min an-naqdi wal-'ardi wal-mawashi wan-nabati bimaayiri makhsusa. Kwa maana nyingine, katika pesa zako kuna kiwango maalumu, katika minyama yako kuna kiwango maalumu, ukiwa wewe ni mkulima kuna kiwango maalumu, Kwa hiyo kila kitu kina zaka ambayo imeweza kuwekewa. Walmalu bilmaana shar'i huwa kullu ma yumkinu hiyazatuhu walintifa'u bihi ala wajhi mu'tad. Kisheria mali ni kile ambacho unachoweza kumiliki na kuweza kunufaika nacho katika njia ambazo zilizozoeleka. Wa huwa ismu lima yubahu lintifa'u bihi haqiqatan wa shar'an. Na mali ni kitu ambacho ni jina la kila kile ambacho unachoweza kutumia katika manufaa yako yalokuwa ya kihalali hakikatan au kisheria. Walmalu fil Islam, mali katika Uislamu, yuaddu ruknan min arkani dunya wa dini. Mali katika Uislamu ni jambo ambalo linafanya maisha ya dunia yawepo na dini kuweza kusimama. Kwa maana nyingine, dunia haiendi bila mali na dini vile vile haiendi bila mali. Binisba lidunya fahuwa qawamu lilhaya. Upande wa dunia tumezungumzia kwamba maisha yamejengeka kupitia mali. Ukitaka kuhemea unatumia mali. Ukitaka kuishi katika nyumba unajenga kwa kutumia mali. Ukitaka kulipa nyumba, kodi ya nyumba unatumia mali. Kwa hiyo maisha hayaendi bila mali. Ama fi dini, ama kuhusu dini haiendi bila mali. Faqad yadkhulu almalu fi arkani idda, ni kwa sababu mali tunaikutana katika dini iko katika vipengele vingi. Minha as-sala, katika sala mali tunakutana ya kwamba inahitajika. Hakuna sala kama hakuna mali. Fahiya bihajati lilmali min ajli binai almasajid, tunahitaji mali ili kuweza kujenga misikiti, wa khidmatiha, na kuweza kufanya khidma ya misikiti. Umeme tunalipa kwa kutumia mali. Maji wanayotawaza watu tunalipa kwa kutumia mali. Tukitaka kupodoa msikiti tunalipa kwa kutumia mali. Kwa hiyo sala kama sala vile vile tunaona ya kwamba inahitaji mali. Alhajj, hija inahitaji mali. Fahuwa yahtaju almal. Kwa nini? Kwa sababu unasafiri kwa tiketi ya ndege ili uende ukahiji, hauwezi ukapata hii tiketi isipokuwa ni kwa mali. Wale ambao wanaopokea wageni wanafanya mambo ya kuwapokea wageni huko katika ibada za hija kwa kutumia vile vile mali. Kwa hiyo tunakutana ya kwamba hata hizi arkani za Kiislamu na vile vile na zenyewe zinahitaji mali. Jihadi ambayo wanayopigana watu inahitaji mali, utanunua silaha. Hawa ambao wanaokwenda kupigana, wanawake na watoto, inabidi waweze kuhudumiwa. Kwa hiyo mali inahitajika ili dini iweze kupiga hatua. Wayakunu almali fi dunya sababa liaishi sahibihi bi'ifatin wa karama. Mali katika maisha ya dunia ni sababu inayomfanya yule ambaye aliyekuwa na mali aishi katika maisha yasokuwa na tabu na ukarimu. Hamuombi yoyote, hamtegemei yoyote na hadhaliliki kwa yoyote, kwa sababu anajitegemea. Yunfiqu ala ghairihi. Lakini huyu mwenye kuwa na mali vile vile anaweza kumsaidia yule ambaye asiyekuwa na uwezo ili aweze kuinuka kimaisha. Wala yatlubu min ahadin, huyu asiendi kumuomba yoyote kwa sababu tayari amekwisha kuwa na uwezo wa kuweza kujisaidia. Wakadhalika yadkhulu almalu fi zakati allati tuaddu min asasi nidhami almali. Mali bila shaka inaingia katika zaka ambayo katika Uislamu ni jambo ambalo linaingia katika misingi ya nidhamu ya mali katika Uislamu. Wala tuaddu zakatu min almilkiyati alama wa takunu mas'uliyati ashkhasi ya'khudhuna almala min alaghniyai liisaliha limustahaqiha wafqa ma huddida min masarifi zaka. Mali ni jambo ambalo lina watumishi maalumu wanaoitoa kwa matajiri. Wanachukua hii zaka wanaitoa kwa matajiri na kupelekwa kwa mafakiri ambao wanaohitajia fungo katika fungo la zaka, au katika yale makundi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amehadidi kwamba ndio ambao wanaweza kupewa zaka katika mali ya Waislamu. Wa kama arada alislamu lilmali fi qimatihi wa turuqa iktisabihi wa usluba almuhafadhati alayhi wa i'ta'i kulli dhi haqqin haqqahu minhu, عرضت شريعة الإسلام لجانب آخر من الجوانب التي تتعلق بشؤون الأموال ومعاملتها. Kama jinsi Uislamu ulivyoweza kutufahamisha thamani ya mali katika jamii, njia za kuweza kuichukua mali kutumika na kuweza kupata katika mali ya halali, na kuonesha ni wapi ambapo unapoweza kutoa mali yako. Vile vile imeweza kutufundisha namna ya kuweza kuichunga mali na namna ya kuweza kuwapa wenye kuhitajia mali hiyo kihaki. Na vile vile sheria ya Kiislamu imeweza kutufahamisha mambo yangine yanayoambatana na muamala katika jambo la mali. Dhalika huwa janibu an-nudhumu allati tubna alaiha almubadalati almaliya, nayo ni misingi ambayo watu wanaitumia katika kubadilishana mali. Wakati nikitaka kuchukua chumvi nitachukua kwa kiasi kipi, na mimi inabidi nilipe kwa chumvi au inabidi nitoe pesa. Nikitaka maharage nitachukua vipi, kwa kipimo kipi, na kwa wakati upi, kwa namna ipi. Fiha ahkamul bai wal ijara, katika mali kuna hukumu ambazo zinazoambatana na biashara. Ukiwa mfanyabiashara ni lazima Uislamu ukufundishe namna ya kununua na namna ya kuuza. Kama haukujua namna ya kununua na namna ya kuuza Kiislamu, utajikuta uko katika haramu, huku unajua ya kwamba uko katika halali. Utajikutana huko unafanya biashara siku ya Ijumaa baada ya adhana ambayo inakulazimisha uende kusali na sio kufanya biashara, na wakati huo ni haramu kufanya biashara. Utajikutana ya kwamba uko unafanya mambo ya riba na hali ya kwamba haujui kwamba ni riba. Kwa hiyo mfanyabiashara wa Kiislamu ni lazima kuusoma mlango wa kununua na kuuza ili asiji akaanguka katika haramu. Ukiwa na wapangaji ni lazima ujue wapangaji hao utawapangisha vipi na utachukua pesa kwao vipi. Ukitaka kuipanga ni lazima uweze kujua nitapanga katika misingi ipi, ni ipi kanuni ya kuheshimu na ni ipi ambayo siwezi nikaheshimu. Kwa hiyo Uislamu umetuwekea namna ya kuchukua pesa kwa mtu na namna ya kumpa pesa mtu, namna ya kubadilishana kwa kununua na kuuza katika njia ambazo zilizokuwa sahihi. Almalu fil Islam malullahi wal insanu naibu anhu fil ishrafi alayhi. Mali katika Uislamu ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ambaye mali hiyo iko mikononi mwako ni naibu wa Allah subhanahu wa ta'ala katika hii ardhi, kuweza kuitumia hii mali pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anataka uweze kuitumia. Lihadha ishtarata alislamu fil mali, kwa ajili hiyo Uislamu umetuwekea sharti katika mali zetu, iltizamu shar'i fi kasbihi lianna al-insana muhasabu ala dhalika kama warada fi qawlihi la tazulu qadamu abdi yawma al-qiyamati hatta yus'ala an arba. Uislamu umetuwekea sharti ya kuweza kuchuma mali na kuweza kuitumia mali hiyo katika njia zilizokuwa sahihi. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu siku ya Kiyama, kama ilivyopokelewa kutoka kwa Mtume, hatoinua kikanyagio cha mguu wake mpaka aulizwe mambo manne. Katika hayo mambo manne, an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, ataulizwa mali yake ameichuma vipi na ameitumia wapi. Milioni ambayo uliokuwa nayo uliitoa wapi, na baada ya kuipata uliitumia vipi? Haya ni masala ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakuuliza siku ya Kiyama. Kwa hiyo hili jambo la mali ni jambo ambalo Uislamu umeliwekea sheria kwa sababu ni jambo lilokuwa muhimu.
Kutafuta kwako kwa mali na kutumia kwako kwa mali. Na zaidi ya hapo, siku ya Kiyama utasimamishwa mbele ya Mungu, hii mali iliyokuwa mikononi mwako uulizwe, uliifanyisha kitu kipi? Uliitoa wapi? Katika haramu ukaitumia katika haramu, au uliitoa katika haramu ukaitumia katika halali, au uliitoa wapi? Katika halali ukaitumia katika haramu, au uliitoa katika halali ukaitumia katika halali? Yote haya ni masala ambayo Mungu atakuuliza. Ole wako, ole wako ukawa na mali ambayo umeitoa katika haramu ukaitumia katika haramu, au ukawa na mali ambayo umeitoa katika haramu ukaitumia katika halali, ukafikiri kwamba Mungu atakusamee. Hapana. Hili jambo la kutumia mali ya haramu katika halali halikufanyi usameheke, useme ya kwamba alghaya tubariru alwasila, kwamba mwisho ukiwa mzuri, kwa hiyo njia yoyote ambayo nimepitia hakuna matatizo. Katika haramu unazoa, katika halali unazoa, we hujali umetoa wapi, maadama mwisho wako ni kuwa tajiri kisha utumie pesa zako katika halali. Hapana ya baba, mali yako ichukue katika halali, japokuwa iwezi kuwa ndogo, na uitumie katika halali, ili siku ya Kiyama utakaposimamishwa mbele ya Allah uzungumze, ya Rabbi, kila senti moja ambayo nimepata nimeitoa hapa na nimeitumia hapa katika njia za kihalali. Kisha jambo la pili na ambalo takalomalizia, atawassutu wal-i'tidalu fi infaqihi, fallahu naha an tabdhiri al-mali lima fi dhalika min tadyi'i, kama harrama al-bukhla fi lima fihi min hurmani nafsi wa idhafi ruhi tadamuni wa taawuni. Yaqulu Allahu ta'ala, walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Uislamu unatufundisha namna ya kuweza kutumia mali yetu kati kwa kati, kiuadilifu. Tutakapoitoa tuitoe katika njia ambazo alizoweza kutuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala bila uharibifu. Kwa nini? Kwa sababu katika kuharibisha mali kuna kuipoteza. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuharamishia kuwa mabakhili. Kwa maana nyingine, ubakhili unatufanya hali ya jamii isiwezi kupiga hatua. Nikiwa na mamali mengi nikayaziwia, simsaidii huyu wala siinui maisha ya fulani, nitajikuta ya kwamba mimi ni tajiri na watu ambao waliobakia katika jamii yangu wote ni mafakiri au ni maskini. Hatimaye wezi wanapatikana, hatimaye wenye kuwa na kinyongo na mimi wanapatikana, hatimaye wenye kuniona vibaya wanapatikana. Baadaye nasema ya kwamba watu wananionea wivu, na kumbe mimi ndiye nimesababisha matatizo haya. Kwa nini sikuweza kuiweka hii mali katika njia ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka, nazo ni atadhamunu wa taawunu, kuweza kusaidizana, kuinuana kimaisha na kusaidizana katika jamii, ili ufakiri uondoke na umaskini utokomezwe na watu waweze kuwa na maisha ya karama. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia tuweze kuwa watu wakati kwa kati pindi tunapokuwa na mali mkononi, akasema walladhina idha anfaqu, waja wa Allah wa kweli katika makundi ambayo ameyataja katika surati Al-Furqani ni wale ambao alladhina idha anfaqu, wanapotoa katika mali yao, lam yusrifu wa lam yakturu, hawaharibu katika kutoa wala kuziwia, wakana baina dhalika qawama, bali wakawa ni watu wakati kwa kati. Hapa ndipo ambapo tunapoishia siku ya leo, tukimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala pale ambapo tulipokosea katika kufikisha maneno haya atusamehe, na pale ambapo tuliweza kupatia ni kwa fadhila zake atulipe sisi wazungumzaji na nyinyi wasikilizaji, kwa sababu yeye ni mwingi wa fadhila. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ya Sheikhna. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri.